Fahamu kuhusu jicho la tatu, jinsi ya kufungua, faida zake na dalili zake. Awali ya yote ni kuombe subscribe chaneli yetu kisha uguse alama ya kengele ili uweze kupata video zetu kila wakati. Karibu kwenye somo letu la leo. Watu wengi huamini kwamba jicho la tatu ndio mwisho wa maelezo katika meditation ama ndio moja kati ya mafanikio makubwa katika meditation, lakini kuhusu hili jibu ni hapana. Safari ya mikao ya meditation ni kubwa kuliko vile mtu anavyofikiria kwa haraka. Kuna vituo vingi sana katika meditation ambavyo mtu anaweza kupitia hadi kufikia jicho la tatu, lakini safari haiishii hapo, bado itazidi kwenda hadi kufikia crown chakra, na huko ndio kwenye mafanikio ambayo mtu anadhani kuwa unaweza kuyapata katika jicho la tatu. Vile vile wengi huzani aliyefikia crown chakra ndiye aliyeyafikia mafanikio ya meditation. Hapana, waliofikia crown chakra ni sawa na masikini aliyetajirika kwa kupata uchumi saizi ya kati na kuona yeye ndio Elon Musk mwenyewe. Kwanza kabisa tuangalie jicho la tatu ni nini? Jicho la tatu ni moja kati ya vituo maarufu kama chakra katika mwili wa mwanadamu. Hivyo basi hii ni chakra ya sita ambapo tunaiita chakra ya jicho la tatu iliyojaa mambo mengi. Hivyo kwa maelezo mafupi, jicho la tatu ni chakra ya sita ambayo huhusishwa na maono ambayo hufungwa na illusion, yani imani ya maono potofu. Hivyo sishangai kwa wale walioona stika ya video hii na kuona tayari hii video itakuwa inahusu uchawi, basi bila hata kusumbua akili moja kwa moja unajua tu kwamba hawa watu wamepotoka kwa kuzani ama kufananisha jicho la tatu na jicho la Dajjal ama mpinga Kristo. Unajua, ukikosa maarifa, kila kitu chenye mitazamo zaidi ya uelewa wako wewe utaona uchawi tu. Ukweli kuhusiana na jicho la tatu. Jicho la tatu ni neno tu la kutambulisha ama idea ya kuweka uhusika wa jambo linalozungumziwa hapo. Jicho la tatu ni jicho la roho ama mtizamo wa roho katika mambo ya kiroho ambayo si rahisi kuonekana kwa jicho la kawaida. Jicho la tatu ni sawa na kufunua pazia ulilowekewa katika macho yako kwa ajili ya kutoona mambo mengine yasiyoonekana kwa macho ya kawaida, kama vile roho zinazozagaa, wachawi, majini, malaika, bakteria na mengineyo mengi yasiyoonekana. Hapa hapa linaweza kupatikana swali kwamba kwa hiyo waganga na wachawi wenye uwezo wa kuona vitu mfano wa hivyo, je, wamefungua jicho la tatu? Jibu ni hapana, wala hao hawana wanachokijua kuhusiana na jicho la tatu. Jicho la tatu ni zawadi kama zawadi zingine alizokupa Mungu kisiri ili washindane na wenye kushindana. Basi atakayelifungua ataona mengi kwa ukweli wake. Swali lingine linaweza kuja hapa kwamba je, aliyefungua jicho la tatu anakuwa kwenye imani fulani ya dini? Jibu ni hapana, kwa maana swali hili ni sawa na kuuliza, je, watu wenye roho ni watu wa dini fulani pekee? Hivyo ukweli kuhusu jicho la tatu sio jicho kama vile jicho mtu analozani lipo katikati ya paji la uso. Hapana, hili siyo jicho, bali ni maono ya kutumia roho yako katika kuangalia ukweli. Nadhani hadi hapo shaka na zana kuhusu jicho la tatu litakuwa na ushetani nitakuwa nimekutoa. Jicho la tatu lina faida gani? Faida za jicho la tatu hutegemea matumizi ya mtu na mtu baada ya kulifungua. Wengine huweza kupata experience zaidi kuliko wengine, lakini faida za jicho la tatu kwa ujumla wake kwa watu wote wenye kufungua ni kama ifuatavyo. Uwazi wa kiakili ambapo huongezea ufahamu na kumbukumbu. Ukishika ama kufanya chochote hufanikiwa. Kuwa na uwezo mzuri wa kujieleza kwa wazi. Kuwa na machale yaliyopitiliza. Kuhisi raha muda mwingi katika roho. Kuwa na maamuzi sahihi. Kuwa na maono makali na maamuzi sahihi. Hizi ni faida kuu za awali kabisa ambazo kila mtu huweza kuzipata pale ambapo akiwa amefungua jicho la tatu. Na pia dalili za jicho la tatu kufunguka kwa mwenye kufungua ni kama ifuatavyo. Kuna dalili ambazo hutokea kwenye mwili na zingine hutokea kwenye roho ama akili. Kuhisi mgandamizo kiasi katika jicho la tatu. Ukiwa unakaa ama kufanya jambo, basi utahisi mgandamizo mfano mitekenyo katika jicho hili la tatu, yaani eneo la katikati la paji la uso. Mara ya kwanza inaweza kukuchanganya na kupeleka kutaka kupekecha sehemu hiyo, lakini baada ya muda utazoea kuona sababu ya wewe kuwa hai. Muda mwingine hutokea wakati unafungua jicho lako la tatu, unaona sababu na nini unatakiwa ufanye katika uhai wako. Maana yake utaona hasa ni nini mwongozo wa maisha yako utakutaka ufanye, na hapo ndipo utapata sababu ya kwa nini wewe uko hai. Hii ni moja kati ya faida kubwa sana wanazozipata wenye kufungua jicho la tatu. Moja kwa moja baada ya kujua hili, utaanza kuongezeka kwa hisia zako ama zana zako kuwa na ukweli ndani yake. Utakuwa na uwezo wa kumjua mtu akili na fikra yake na waza nini. Utakuwa na uwezo wa kuona jambo kwa kubashiri kabla halijatokea, yaani utakuwa unapata kama maono ya jambo lililopita na linaloweza kutokea. Kama haitoshi, utaanza kuhisi ukaribu na ulimwengu uliopo na kuanza kujihisi kufanya heri kwa watu wengine, kama kupanda miti kwa ajili ya vizazi vijavyo, kutengeneza mazingira ya watu wengine kufurahi, na utapata kujua ni msaada gani unaweza kuutoa kwa watu wengine kwa jambo moja unalolifahamu ama utalolijua huko, ambalo litakufanya uwe mmoja wa watu wema wenye kukumbukwa. Utaanza kupata ndoto za watu unaowaheshimu katika maisha ya kiroho, mfano babu zako, baba zako, mitume wako na hata malaika wa kweli, ikiwa utafungua katika misingi ya kiimani thabiti. Wengine hupata picha za kurudi nyuma na kumbukumbu zilizozikwa na ubongo, kama vile maisha ya utotoni na uzeeni kwa wale ambao roho zao zimetakata. Vile vile kwa wenye roho za kizee, yaani vijana wenye roho za kiutu uzima, kwa maana busara zaidi, basi kwao ni rahisi sana kufungua 3D eye ama jicho la tatu. Na sababu kuu ya jicho la tatu hili kufunguka, utaona na utaelewa kwa undani zaidi pale ambapo litafunguka. Mmoja kati ya wazee waliopita kipindi cha nyuma aliwahi kwenda kuhiji Maka katika usingizi wake na kuhadisia watu waliofika huko jinsi palivyo, na wao walikiri ni kweli, enzi hizo television ni kitendawili kwa watu wengi. Pia zipo stori nyingi za maono ya watu wenye kufungua jicho la tatu na kuona mambo mengi yasiyowezekana kufikika kwa akili ya kawaida, hasa kwa watu wengi maarufu na wenye sababu kuu za maumbile ya dunia. Ajabu ya mambo haya hautakuta yanafundishwa shule yoyote ama vyuo vyovyote. Usiangalie nani kafungua na kapata nini, angalia wewe ukifungua utapata nini. Katika kufungua jicho la tatu utapata kujua ni nini wewe unatakiwa kukifanya. Mfano, kama wewe ni mwandishi mzuri wa vitabu na umefungua jicho la tatu na ukaona unatengeneza gari yako ama gari ya watu, na maono haya yamekujia mara tatu, basi moja kwa moja usichelewe, achana na hiyo kazi, kajifunze ufundi, uanze kufurahia maisha yako, kwa maana huo ndio wito wako. Utajikuta ni mwenye mafanikio makubwa kwa muda mfupi sana, na utaona ni wito mkubwa wa mafanikio, hivyo hupelekea kusaidia hata wengine wasiokuwa na uwezo wa kujikomboa katika maisha yao. Maumivu katika mwili. Pindi utakapokuwa mwanzoni katika kufungua jicho la tatu, moja kwa moja utaanza kupata maumivu sehemu za mwili ambazo ni ishara kuwa jicho hili linafunguka. Utaanza kuhisi maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, kupatwa na hofu, utumbo kuvuruga vuruga, kuota unatapika tapika vitu vya uchawi na ajabu ajabu. Juu ya tumbo kunakuwa na vurugu kama mtu mwenye ulcers, maumivu yasiyoeleweka. Haitachukua muda, utaona hali hiyo imepotea. Dalili hizi si pekee ambazo humkuta mtu, lakini kufupisha maelezo nimekutajia dalili ambazo mtu anaweza kuzipata mapema sana. Kuona mwanga, maumbile ya hesabu na michoro ya ramani ukifumba macho. Ukifumba macho na ukatazama eneo la jicho la tatu, utaona mwanga na nuru ambayo itakuwa imejichora maumbile hayo, ambayo utaona mwanga mkali unakumulika. Wengine kufikia hapo unakuta anataka kufumbua macho ili kuona kafumba au kafumbua macho. Mara nyingi watu wengi rangi ambazo huona ni blue, indigo na nyeupe. Hizi rangi zenye mwanga huwatokea na kuhakikisha kwamba muhusika anayetaka kutumia jicho la tatu kwa muda huo anakuwa hapitiwi na usingizi katika mwili wake, ili kuzuia akili kuweka maono ya kama ndoto. Na vile vile huwa ni rangi za kupendeza sana ambazo kwa hakika hakuna aliyefikia hapo akatamani kupitiwa na usingizi. Na hii ni kwa maana kwamba ubongo wa mwanadamu huhitaji giza ili kuweza kulala. Ndiyo maana katika kufungua jicho la tatu kuna mwanga mkali katika jicho la tatu ambao huhakikisha mwenye kufanya zoezi hili halali.
Fikiria kwa nini mitume walikuwa wakifanya ibada hawapitiwi na usingizi, na wewe ukifanya ibada kidogo tu unahisi kulala. Kuongezeka kwa mwanga na hisia za sauti. Ni kawaida kwa watu ambao jicho la tatu limefunguka kwao kuhisi kero kwenye mwanga mkali na sauti za kelele. Ulishawahi kumuona nani kafungua jicho la tatu na anapenda makelele au mwanga mkali? Jibu ni hapana. Watu hawa hautawakuta disco wala sehemu zenye makelele au maharusi. Wengi wao hawahudhurii, utawaraumu bure tu. Wao ni watu wasiopenda sauti kubwa wala mwanga mkali. Ukiwakuta maeneo hayo, basi ni sawa na kuwatesa kisirisiri, na hata wakiigiza wasionekane wamepitwa na wakati ama ni wenye kujisikia, basi baadaye wakiwa peke yao kwenye utulivu huwa na visirani. Pia utakuwa na macho yenye nguvu sana, na hata ukiona mwanga, mtazamo wako utakuwa tofauti na awali na hautapendezwa na mwanga mkali. Hii ni kwa sababu akili na ufahamu wako wa ulimwengu unakuwa unatanuka katika ulimwengu wa nyama na wa kiroho. Utaanza kuyaelewa maisha yako. Hata kama uelewa wa maisha yako siku zote ni sehemu ya maisha yako na ni mwenye kuelewa maisha yako, lakini kujua maisha yako kwa mtu ambaye roho yake bado ipo usingizini, wale wazee wa kuthibitisha kisayansi na teknolojia, kwao ni ngumu sana kuelewa kweli ya maisha yao. Ndiyo maana utawaona kila siku wanahangaika kujilimbikizia hazina wao binafsi za kuwafaa miaka 1000, hali ya kuwa hawajui hata kama miaka 50 watafika. Ni kwamba mtu anapofungua jicho la tatu, uelewa wake wa maisha unakuwa ni mkubwa sana, na hivyo kufikia hatua ya kufahamu kwamba hakuna kitu kama bahati mbaya katika maisha. Kwa maana ulimwengu tayari umekwisha kadiriwa mambo yake na hatua zake za hesabu zake, hivyo kila kitu hutokea kwa njia fulani. Hivyo ukifungua jicho la tatu, utaanza kuona watu fulani wanaanza kuja katika maisha yako na kwa muda sahihi na kuanza kuongoza maisha yako ya kiroho. Ukianza safari ya kufungua jicho la tatu na chakra zingine, utaelewa matukio mengi ya ulimwengu na imani yako itakomaa vema na mambo yako yatakwenda kwa mpangilio uliokadiriwa vema na kwa kutosheleza kuwa na furaha. Utakuwa ni mwenye kujielewa zaidi kwa kila unachokula. Vyakula huwa na nguvu ambayo inaweza kuongeza mitetemo ya mwili wako, hivyo jicho lako la tatu linapofunguka moja kwa moja utafahamu ya kwamba mwili wako utaanza kudai vyakula ambavyo vinaweza kuhimili mikiki ya jicho la tatu na ambayo inaweza kupelekea kuanza kuchagua na kubagua vyakula kwa mpangilio sahihi unaotakiwa ili kwenda sawa na maisha ya jicho la tatu. Na hii inaweza kufikia hatua ya kuanza kuota vyakula unavyokula pia. Inaweza kukujia hali ya kuacha kula nyama, kwa maana ukitaka kula utakuwa unakumbuka ama kuhisi ni jinsi gani wanyama walikuwa wanaogopa na walikuwa wanaumia wakati wakichinjwa. Hii inakuwa katika mitazamo miwili kwa watu wale wanaofanya kwa imani na wale wanaofanya kwa bila ya imani. Mabadiliko mengine yatakayokukuta ni utajihisi ni mtu mwenye kutamani sana kula vitu vya asili zaidi kuliko vitu vilivyoandaliwa. Yaani utajikuta ni mwenye kutamani zaidi vyakula freshi kuliko vya kusindikwa. Utajikuta ni mwenye kuvutika hata kupanda mti mmoja nyumbani kwako wa maua ili upate harufu za asili kuliko za air fresh. Hii ni kwa sababu mwili wako utakuwa ni wenye kukuamuru kufuata zaidi maisha ya kiroho kuliko kufuata maisha ambayo yanakunyonya nguvu zako za kiroho na kukufanya kuwa mtumwa wa maisha ya upofu. Hivyo ukizingatia, utakuwa na mitetemo mikubwa na uelewa zaidi katika hii dunia kuliko watu wengine wanavyoitazama. Ndoto za kama upo macho ama ndoto za kujielewa unaota. Jicho hili la tatu kwa wengi tuliofungua, ndoto hizi kwetu si ngeni, lakini pia ni moja kati ya maliwazo ambayo mtu huyapata anapolala. Imagine kwenye ulimwengu wa kawaida ulikuwa unatamani nini uweze kukifanya kisha ukashindwa, na huku ukirejea kwenye ndoto za kuota unakuwa unajua kabisa kwamba hii ni ndoto na nina nafasi ya kufanya ninachotaka. Ndoto zako zitakuwa ni ndoto ambazo zipo wazi zaidi na utakuwa mwenye kujua unachoota. Vile vile kuna siri hapo ya kuwasiliana na malaika wale uliokadiriwa, achilia mbali majini na mashetani, nayo hutegemea jinsi ulivyolala. Humo utapata kuita ama kutafuta malaika, naye anaweza kufika na kuzungumza na wewe.
Wengi hupinga hili kwa nadharia tu, lakini hawajui ni nini hiki. Kwenye ndoto unaweza kuzungumza na malaika na kupokea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana hasa ukizingatia ndoto zipo za aina tatu: ndoto ya Mwenyezi Mungu, ndoto ya shetani, ndoto ya ubongo. Ndoto za ubongo zinaweza kuwa taarifa za kimwili au kiakili, lakini zinapoingia kwenye taarifa za kiroho, hapo ndio fahari ya jicho la tatu huja, kwa maana hizi ni ndoto ambazo zina ujumbe mzito na mkubwa sana katika maisha yako na mafanikio yako. Nitakuja kukuelezea ndoto hizi na kina chake. Vyovyote vile, hakuna jambo zuri kama kuongoza kila ndoto inayokuja. Imagine ni ndoto ngapi ungekuwa na uwezo wa kuziondoa, ungeondosha au kuzigeuza. Pia tatizo lolote linapotaka kukukuta, basi utaona moja kwa moja jicho la tatu linakuongoza katika ibada. Na maombi ya mtu aliyefungua jicho hili la tatu ni yenye kupokelewa kwa haraka zaidi, sababu anakuwa na heshima na hekima katika maombi kuliko wale wenye kujiona miungu watu, na wengine ni wale wenye kuamini upumbavu na kupinga uwepo wa roho. Na pale inapokuja ndoto ya wakati ujao, basi hakikisha unachukua kalamu na karatasi, unaandika chini ili kuweza kujua details muhimu kama rangi ya siku hiyo, mchana au usiku, mwenyewe ni nani, anafanya nini, ana faida gani baadaye. Muhimu, chukua na andika chini kila details ili utakapopata kufika siku hiyo ujue ni nini cha kubadilisha na ni nini cha kuacha. Unakuwa ni mwenye kuwa na uwezo wa clairvoyance safi. Clairvoyance safi ni ile ambayo mtu hujua jambo kabla halijatokea, ama katika mambo watu wengi hugombania kuyajua ni kujua jambo kabla halijatokea. Unaweza kuona ni watu wangapi wenye kugombania kujua jambo kabla halijatokea. Basi katika faida hii nyingine, mtu anaweza kujua ni nini kitakachotaka kutokea kama kizuri au kibaya, na wala hata kuwa na tatizo katika maamuzi yake. Lakini pia kwa watu wengine huweza kuwakuta second sight kali ambayo akikaa tu utasikia na kuambia hapa anakuja fulani na punde anafika. Hata kwa wengine pia huwatokea picha picha ambazo zinaonyesha tukio lijalo katika akili zao. Ukienda kwa watu wenye roho za kwa nini, watakwambia unajidanganya na akili yako inachezewa na mashetani, huku hao hao watakwambia dalili hizi huwakuta marafiki wa Mwenyezi Mungu. Mungu marafiki zake anawajua yeye mwenyewe na wala hajawaweka alama usoni kwamba hawa ni marafiki zangu. Na huwezi jua ni tukio gani dogo au kubwa ulilofanya likaweza kukufanya kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Hii hawajui wengi, ila wachache sana kati ya hao marafiki wa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumba wa ardhi na mbingu, Mungu ambaye hana haja wala kutaka msaada wa yoyote katika kuyafanya mambo yake, hivyo usiwe na shaka naye. Ikikufungukia nguvu hii moja kwa moja, utaona ni mwenye kuepukana na mabaraa mengi na kutengana na watu wenye roho za kutaka kukuangamiza au kukutawala kiakili na mwili wako kwa matumizi yao binafsi. Baadhi ya watu huwa ni watumwa wa watu wengine kwa kukosa tu elimu kama hizi ambazo zimezibwa na wengi wanaotaka uwe mtumwa wao. Kama vile siku zote mtu mwenye maarifa ya hekima hawezi kutaka mwanadamu mwenzie alale chini ili yeye amkanyage juu kuvuka daraja. Hii ni ruha ya hekima na ya kiutu uzima katika kuwapa ujumbe wa kiroho watu wazima. Kwa hiyo maana yake isiwe tofauti ama kuchukuliwa tofauti. Huu ni mfano wa karne zilizopita. Haya matukio mengi wala hayatakufanya kuwa kama Mungu mtu, isipokuwa yatakufanya kuelewa zaidi ni vipi unatakiwa kuuendea ulimwengu ambao ni makazi yako ya muda. Hayo ndiyo mambo mafupi kuhusu faida za jicho la tatu, uwezo na maajabu yake. Basi usikose kusubscribe, kulike na kucomment.